Natumia fursa hii kuwashukuru wadau, nawashukuru tena wadau mliohudhuria katika semina hii, na uwepo wenu unaonyesha namna mlivyo na mahusiano mazuri na ushirikiano kati ya taasisi za umma, wawekezaji au wafanyabiashara, watoa huduma na walaji au watumiaji. Ndugu washiriki, Baraza la Ushindani, Fair Competition Tribunal FCT, ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara yenye jukumu kubwa la kutoa maamuzi ya rufaa zinazotokana na maamuzi yanayotolewa na taasisi za udhibiti. Ndugu washiriki, lengo la semina hii ni kutoa elimu kwenu ninyi wadau. Elimu mtakayoipata itatusaidia kutambua haki na wajibu wetu ili kustawisha ushindani wa haki na kumlinda mlaji katika soko. Pia elimu hii itasaidia wadau wetu kuongeza kasi ya uwajibikaji katika soko na kutambua namna bora ya kutatua changamoto na migogoro ya kiushindani itakayojitokeza.
Tumewaita nyinyi wawakilishi wenu ambao sasa mkitoka hapa pia katika semina zenu na shughuli zenu mtakuwa mkiwaelimisha kwamba bwana, wewe fanya biashara kwa amani kabisa, kuwa mbunifu kwa amani kabisa, lakini mwisho wake ukiona hujaridhika na maamuzi yatakayotolewa na vyombo vingine waliotolewa malalamiko, basi baraza lipo kwa ajili yako. Na huko kwenye baraza ni chombo cha kina hadhi ya kimahakama. Kwa hiyo hakuna, usiwe na hofu kwamba nikienda kule labda nitazungushwa. Sisi tukija tunatoa maamuzi ya haki kwa pande zote mbili, tutaangalia nani mwenye haki.
Nini baraza linaweza kufanya baada ya kusikiliza, baada ya kupokea rufaa? Yani linakaa kusikiliza, na usikilizaji unaanzishwa kwa kupewa notice of hearing. Yani unapewa tunasema notice of hearing, wanapewa pati zote, mkata rufaa na mjibu rufaa anapewa hii notice of hearing, na anapokuja anaruhusiwa kuja yeye mwenyewe au akaja mwakilishi wake, tunasema either advocate au legal representative. Lakini pia yeye mwenyewe kama anaweza kujieleza, anaweza kuja mbele ya baraza.
Nashukuru uwepo wa hii semina ya FCT, Fair Competition Tribunal, kwa sababu imeleta mwamko wa wadau mbalimbali kujua wapi ambapo wanaweza kupata haki zao pale inapotokea kwamba kuna eneo ambalo anahisi hajatendewa vizuri. Kwa sababu kimsingi nikirudi nyuma kidogo, miaka ya 80, serikali baada ya kuacha kufanya biashara na kuacha biashara zifanywe na sekta binafsi, kulikuwa na uholela fulani ambao kila mmoja alikuwa anafanya vile anavyoona kwamba yupo sahihi. Lakini uwepo wa hizi taasisi na haya mabaraza unasaidia kuweza kutambua kwamba kama mtu utakuwa umemesa wapi ambapo utahukumiwa, na pia hata wale walaji wanajua wapi ambapo wanaweza kwenda wakapata msaada.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki hii semina au mafunzo ambayo yameweza kutupa mwanga mkubwa kwa matumaini ya siku zijazo. Tunashukuru kwa elimu tuliyoipata, kwani sisi kwa Wanamtwara imekuwa ni mara yetu ya kwanza kabisa kushiriki kwenye mafunzo ya Baraza la Ushindani. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo naamini tutayafanyia kazi vizuri, lakini pia tumepata uelewa kwa sisi ambao tumepata bahati ya kushiriki kwenye haya mafunzo, lakini uelewa huu mimi naamini tutaufanyia kazi kwa kuweza kusambaza kwa wafanyabiashara waliopo ndani ya mkoa, lakini hata nje ya mkoa pia.
Semina hizi zina manufaa kwangu mimi kama mwadhiri, kwa Sababu ninafundisha masomo ya biashara, ninapata uhalisia wa mambo ya ushindani wa biashara na inaweza kanisaidia kufundisha na kuwaelekeza wanafunzi.
Naitwa Zainabu Abdalla. Shughuli zangu kubwa ni usindikaji wa vyakula mbalimbali vya asili ikiwemo lishe kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kutokana na hii program ni kwamba tunashukuru sana kwa sababu tumepata mahali kwa kukatia rufaa endapo sehemu kama EWURA watakuwa wametugandamiza kwa sisi wasindikaji na watu wengine, kutokana na kukosa, yani kufanya au kutoka gharama kubwa kutoka kwenye viwanda katika usindikaji. Gharama kama zitakuwa kubwa sana, tuna mahali ambapo kwa kwenda kukatia rufaa na kusaidiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.